Hazina wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi wamesimamishwa kazi kufuatia matumizi mabaya ya fedha za serikali zipatazo shilingi milioni 673.2 zilizoidhinishwa kinyume na mkataba baina ya mkandarasi na bodi ya uzabuni, kamati ya fedha, uongozi na mipango. Mwanahabari wetu William Mgazija anaripoti.
Hiyo inafuatia mkandarasi wa ujenzi wa jengo hilo kulipwa na watuhumiwa hao zaidi ya shilingi bilioni 2.1, wakati mkataba wa ujenzi unaosimamiwa na bodi ya zabuni, kamati ya fedha, uongozi na mipango kutoshirikishwa katika malipo hayo. Akisoma taarifa ya kusimamishwa kazi, mjumbe wa kamati ya ujenzi ambaye ni diwani wa kata ya Songe Bwana Idrisa Mgaza amesema kutokana na ubadhirifu wa fedha hizo za jengo la halmashauri ya wilaya kujengwa kwa zaidi ya miaka 5 bila kukamilika, wanamsimamisha kazi mweka hazina na mkurugenzi wake hadi uchunguzi utakapofanywa na kamati ya mahesabu ya fedha za serikali itakapofika kwa uchunguzi zaidi.
Kwamba kulingana na ukiukaji mkubwa wa taratibu na matumizi mabaya ya fedha yaliyobainika, baraza limeamua kuwa mweka hazina wa wilaya Bwana Musa Nyeji amesimamishwa nafasi hiyo kuanzia leo hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Akibainisha viwango vya fedha zilizotumiwa bila ridhaa ya bodi ya zabuni ya kamati ya fedha, mbunge wa jimbo la Kilindi Beatrice Shelukindo amesema wanatarajia kuita kamati ya mahesabu ya serikali kwenda kufanya ukaguzi wa kina baada ya watuhumiwa hao kusimamishwa kazi.
Tu lilitengwa kwa bilioni 1.5, sio 5.5, bilioni 1,509,978 na senti 45. Zile fedha ilikuwa mwaka 2007. Jengo hilo lilitakiwa likamilike katika wiki 40 ambayo ni miezi 10.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilindi Bwana Charles Gishuri amesifu jitihada za kamati hiyo na kuitaka kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya hiyo kuhakikisha miradi yote ya ujenzi ikiwemo ile ya nyumba za watumishi inakaguliwa ipasavyo, na endapo itabainika kuwa kuna upotevu wa fedha, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watuhumiwa.
Msingi ni kufunga mota. Nilisema kufunga mota, wataalamu, ni motisha. Motisha, tunajua mshahara tukipandisha, wanasema mtu akishaufikia mshahara sio motisha tena. Motisha ni pamoja na kuchukua hatua kali.
Kutoka hapa wilayani Kilindi mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.